Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: uporaji wa maduka yanayomilikiwa na raia wa kigeni wazuka tena Afrika Kusini. Tutakujuza kiini cha mashambulio hayo. Baadaye, mamlaka ya kutoza ushuru nchini Kenya yaondoa ushuru wa maji ya chupa, maji ya matunda, soda na vinywaji vingine visivyo vya vileo pamoja na vipodozi. Kisha kilimo, teknolojia na uzalishaji. Kongamano kubwa kabisa barani Afrika la sekta ya kilimo linaendelea Ghana. Tutakujuza kulikoni. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Usibanduke. Ahlan wa sahlan. Hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Mie naitwa Zawadi Mudibo. Afrika Kusini inakabiliana na kuzuka tena kwa ghasia dhidi ya raia wa kigeni, hali ambayo imesababisha uporaji wa mali na kuchomwa kwa magari. Serikali ya Nigeria imeamurisha balozi wa Afrika Kusini nchini humo kueleza kuhusu shambulio hilo au mashambulio hayo. Kupitia mtandao wa Twitter, anasemaje huyu Geoffrey Onyema ya kwamba Nigeria imepokea habari za kusikitisha za uporaji na uchomaji wa maduka na mali ya raia wa Nigeria nchini Afrika Kusini unaotekelezwa na wahalifu. Polisi nao katika maeneo hayo ya Afrika Kusini wanasemaje ya kwamba wamewakamata watu 100 na kuwashtaki kwa kusababisha ghasia, kuharibu mali ya umma na wizi. Tangu Jumapili, zaidi ya maduka mangapi? 50 yameweza kuporwa kutoka mataifa ya Afrika na ni katika mji wa Johannesburg. Kiini cha mashambulio haya ni nini? Tangu taifa hilo lilipojikomboa kutoka mikononi mwa watawala weupe mwaka 1994, serikali baada ya serikali zimekuwa zikitoa ahadi ya kumaliza umaskini, lakini kauli zao hazijabadilika kuwa matendo. Na hivyo pengo katika maskini au kati ya maskini na tajiri limeendelea kuongezeka. Nimezungumza naye Godfrey Kamatu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KEDASA, yani Kenya Diaspora in South Africa. Nilianza kwa kumuuliza tatizo kubwa la shambulio au mashambulizi haya ni nini?
Tatizo kubwa linalofanya matatizo haya yaje kila wakati ni kwamba serikali imekuwa iki make promises kwa wananchi ambazo haitimishi. Kwa hivyo inaonekana kwamba wananchi wanapokasirika kwamba serikali haitimishi ambacho vile imevyosema, wananchi wanatafuta foreigners as scapegoats.
Naam. Ungependekeza vipi katika kukabiliana na changamoto hili hasa kwa serikali husika na mabalozi au ubalozi wa mataifa ambayo yameathiriwa?
Ningetaka serikali ya South Africa ihusishe vyama ambavyo vimeleta wananchi wote wa foreigners pamoja kama African Diaspora Forum, wakae pamoja, waulize shida vile wanavyo, wajue kwamba vile watavyotatua maneno kama haya. Kwa hivyo ningetaka tu serikali ikuwe inahusisha vyama ambavyo vina represent foreigners kwa policy development ili tuweze kupata na suluhisho ambalo lita.
Naam. Hali ya biashara najua ya kwamba imeweza kuathiriwa pakubwa, lakini kwa mtazamo wako unadhani ya kwamba hasara hii imefika kiwango gani?
Hasara hii imefika kwa mamilioni ya madola. Kuna maduka ya magari ambayo ilikuwa na magari zaidi hata ya 50 na si moja, ni mengi, yote magari yamechomwa. Na wakati huu ni kumekuwa kubaya zaidi kwa sababu wana vandalize alafu wanachoma. So hasara ni kubwa hata kwa nchi ya South Africa na pia kwa wananchi wa South Africa pia, kwa sababu wenyewe wamedhuruhiwa, kwa sababu wengi wanakodisha manyumba ambayo yana manyumba ya wenye nyumba ni wa South Africa.
Wingi wa mashambulio haya katika vile ambavyo tumedurusu ni kwamba yameelekea upande wa raia wa kigeni kutoka taifa la Nigeria. Unadhani ya kwamba kuna mataifa ya kigeni mengine ambayo yamehusika pakubwa na hii hasara kama ulivyotaja imefikia wapi?
Kuna wananchi wa nchi zingine nyingi ambayo wameathiriwa. Kwa mfano Kenya kumekuwa na wananchi wawili ambazo duka zao zimechomwa kabisa. Tulienda pale jana asubuhi kulivyofanyika. Kuna watu wa Bangladesh, wa Pakistan na pia Tanzania na hata Uganda ambao wanafanya biashara, ambao ule mji ambao wali target ni kuwa ni uko na mabiashara mengi ya foreigners pale.
Kwa sasa tuangazie taarifa nyinginezo za biashara na uchumi zenye kuvunja kingo. Mamlaka ya kutoza ushuru nchini Kenya KRA imefuta ushuru wa maji ya chupa, sharubati, soda na vinywaji vingine visivyo vya vileo pamoja na vipodozi. Bidhaa hizo iwapo zitakuwa zimeagizwa au kutengenezwa nchini zilipaswa kuwekwa muhuri wa ushuru kuanzia Septemba 1. Kudidimia kwa mauzo ya mafuta yasiyosafishwa kumesababisha uchumi wa Nigeria kufifia katika robo ya pili ya mwaka. Pato la mafuta lilishuka hadi mapipa milioni 1.9 na uchumi kuzorota kwa asilimia 2 kwa mujibu wa shirika la kitaifa la utafiti. Na nchini Afrika Kusini, thamani ya sarafu ya randi imeimarika mapema hii leo, huku taifa hilo likisubiri kutolewa kwa takwimu za ukuaji wa uchumi wa robo ya pili. Bidhaa ya jumla ya kitaifa ya mazao imepungua kwa asilimia 3 katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye: kilimo, teknolojia na uzalishaji. Je, wajua bara la Afrika lina idadi kubwa zaidi ya wanawake wajasiriamali duniani? Kwa mujibu wa chapa ya GAME, yani G Global Entrepreneurship Monitor ya mwaka 2016-17, asilimia 25.9 ya wanawake kusini mwa jangwa la Sahara au mmoja kati ya wanne ameanza au kusimamia biashara. Mwezi jana kongamano la G7 liliidhinisha kutengwa kwa dola milioni 200 ili kupiga jeki ufadhili wa miradi ya kina mama barani Afrika. Mradi huu utatekelezwa na Benki ya Ustawi wa Afrika AfDB kwa ushirika na kampuni ya Africa Guarantee Fund AGF, ambayo inahoji kuwa asilimia 30 ya ufadhili wa biashara ndogo ndogo huelekezwa kwa zile zenye kumilikiwa na wanawake. Kulingana na Umoja wa Mataifa, umri wa wastani wa mkulima Afrika ni miaka 60. Ndiposa kongamano la kilimo linaloleta pamoja viongozi wa Afrika kujadili teknolojia mahususi za kukuza uzalishaji wa lishe na kutosheleza raia linaendelea jijini Accra, Ghana. Tumewauliza wataalamu wetu chini ya nembo Mia Bora ni namna gani wanaona teknolojia inaweza kuongeza uzalishaji wa mazao. Haya ndiyo maoni yao.
Afrika inakutana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tunaweza tukatumia teknolojia kuendana na haya mabadiliko ya hewa kwa kuwasaidia wakulima. Njia mojawapo inaweza kutumia kuwasaidia wakulima ni kutengeneza systems ambazo zinaweza kuwasaidia wakulima kuendana na kujua mabadiliko ya hali ya hewa, kuwasaidia kupanda mbegu kwa wakati sahihi, hasa pale wakati mvua zinaponyesha. Systems hizi ziweze kutabiri hali ya hewa vizuri, lakini pia systems hizi ziweze kuwasaidia wakulima kuingiza data zao za manunuzi ya mbolea, pembejeo za kilimo na vitu vingine.
Teknolojia ya simu imekuwa sana barani Afrika. Hata sasa hivi tuna vijijini wakulima wameweza kupata access ya kuwa na simu za viganjani ambazo zina access na internet. Kupitia hizo simu zao za viganjani, wakitumia vizuri, wanaweza kupata information kuhusiana na pembejeo, bei za mbegu na masoko pia, ambao wakitumia vizuri inaweza kukuza uchumi wao wa kilimo.
Ongezeko la mafuta ya mitende katika shughuli za kupikia na matumizi mengine yamesababisha kukatwa miti haswa maeneo ya Indonesia na Borneo ili kupata sehemu za kupanda miti hiyo. Mwandishi wa BBC Mazingira Claire Marshall alitembelea nchi ya Papua New Guinea kuona namna misitu inavyoharibiwa ili kupanda miti ya mitende. Taarifa yake inawasilishwa na Hamida Abubakar.
Nini unachopaka katika mdomo wako ili kumeremeta na mafuta gani unapaka usoni? Mafuta ya mitende, sababu kubwa ya uharibifu wa misitu na 70% ya mafuta ya kujiremba.
And just relax your lip. Open.
Amy anamiliki saluni yake ya kuremba watu eneo la Somerset, kusini mwa London. Tulisafiri naye kwenda upande mwingine wa dunia kufahamu ni nini asili ya bidhaa anazozitumia. Hili ni miongoni mwa mashamba makubwa hapa Papua New Guinea. Kwa mitende kupatikana, misitu mingi imefyekwa kwa wakati mmoja.
We don't
Hakuna mtu anayeona hili. Hatuthamini kabisa kile kinachopatikana kuremba nyuso zetu ama kinachotusafisha. Upande huu unapaswa kuonyeshwa zaidi.
shown more.
Tulikuja bila ya taarifa na hiki ndicho tulichokikuta. Kulikuwa na watoto wadogo wakiwa peku wakitembea kwenye joto kali. Wana sheria zozote zinazosema hapana kwa watoto?
Hapana, hakuna sheria kwa watoto ama lolote lile. Unaweza kuwaleta watoto wako kufanya kazi ili wapate fedha.
Katika kijiji cha karibu kuna watoto wengi zaidi mashambani. Wanasema makampuni haya mafuta ya mitende yalipokuja walihaidiwa hospitali mpya. Miaka 8 baadaye hakuna kilichojengwa.
Tulizoea kuishi kwenye misitu. Ilikuwa ni chanzo cha chakula kwetu. Ilikuwa ni kama soko kubwa, lakini tokea makampuni haya yamekuja, tumepoteza kila kitu.
Katika kijiji kingine wanatuambia jambo hilo hilo. Bewani Oil Plantation ni kampuni ambayo hata haitambuliki kisheria, lakini inasema hairuhusu ajira kwa watoto. Inasema eneo hili limetelekezwa kwa miongo kadhaa sasa na kwamba imeleta ajira na faida na ipo tayari kusikiliza mahitaji ya wakazi wa hapa. Ni muhimu kukumbuka kuwa mchakato huu wote unaathiri misitu na jamii na inatutengenezea bidhaa tunazozitaka kama vile bidhaa za kuremba uso, mafuta ya usoni ama kuremba mdomo, mafuta ya mitende miongoni mwa vitu hivi na maelfu ya vingine. Tulikwenda upande mwingine wa Papua New Guinea kuona kampuni inayofanya shughuli hii kwa njia ifaayo. Katika shamba hili lenye kibali maalum, sheria zinafuatwa. Wanapanda na kuvuna mitende bila ya kukata misitu. Pia wameahidi kuwahudumia wafanyikazi wao kihalali.
I feel happy because
Najisikia vizuri kwa sababu kampuni hii inatoa maji pamoja na usafiri wa watoto kwenda shuleni.
to go to school.
Tunda la mtende linatolewa kwenye mti kwa ajili ya kutengenezwa. Mafuta yake yanapigwa chapa. Kwa kiasi fulani inaonekana kama biashara yenye usawa.
The average consumer,
Bado hawajajua idadi ya vinavyokwenda sokoni. Kile wanachojua kwa sasa ni kwamba mafuta ya mitende ni mabaya na pengine hichi kitaathiri sekta hii.
particularly frustrating for the sustainable palm oil industry.
Mie naitwa Zawadi Mudibo. Shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi Leo.